Hizi hoja zile za zamani ambazo ziko tatu, maelekezo ambayo mliyatoa mwaka jana yaendelee kusimama, ni maelekezo halali, majibu, hoja hizo zipate majibu na zifutwe, hazina sababu ya kuendelea kuwepo hapo. Lakini pia kuwapa pongezi kwa sababu tumeona miaka hii yote mnafululiza kupata hati safi. Maana yake mnajitahidi kuweka sawasawa hesabu zenu, na wenzetu wanapokuja wanaridhika na utunzaji wa kumbukumbu zetu za hesabu na wanatupa hati safi. Tuendelee na msimamo huo. Lakini mlikuwa na hoja za kutosha, mmejitahidi sana kupunguza hizi hoja. Maana yake kuna kazi kubwa imefanyika na kwa ushirikiano wote, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi na wataalamu wote, mmefanya kazi ya ziada, mmebakiza digiti moja kwa maana ya hoja 9. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Kumbe inawezekana halmashauri hii kila mwaka kubaki bila kuwa na hoja zozote. Sababu sasa mshagundua kumbe CAG anapitaga humu. Kwa hiyo mnakwepa mule kwa mzalishi hoja yoyote. Kwa hiyo mnaweza mkabaki kuwa safi siku zote. Kwa hiyo tunashukuru. Na hata kama hizo hoja zikizaliwa lazima tuzijibu na kwa kushirikiana. Na huo ushirikiano ndio tunaosisitiza siku zote. Watendaji wote na mkurugenzi wao, watendaji wote na mkurugenzi na baraza lako, mwenyekiti na baraza lako lote. Lazima tuendelee kusisitiziana kwa kitu kimoja. Sasa hivi tunamaliza mwaka, tunaenda mwaka unaofuatia, tujipange kukusanya mapato ya ndani kwa ujumla wake, mapato ya ndani, kwa sababu kuna miradi mingine haiendi, miradi mingine inakwenda. Sasa kuna miradi haiendi kwa sababu ya mapato yetu. Kwa hiyo tukikusanya sana, hata viporo vyote vitakwisha. Miradi mipya tunayoibuni itakwenda. Hiyo swala la kukusanya mapato ni swala la lazima, kwa sababu ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita.